Lililotuleta ni kuona utekelezaji wa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo linatarajiwa kutatua changamoto ya maji kwenye mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, lakini vile vile maeneo ya Morogoro kuwa wanufaika wakubwa wa bwawa hili. Na katika bwawa hili sisi kama Wizara ya Maji tuna matarajio makubwa sana ya kuona kwamba tunapambana na changamoto ya ukame ambao umekuwa ukitusumbua miaka kadhaa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na Pwani, nyakati za mwishoni mwa mwaka pale ambapo inakuwa hakuna mvua. Kupitia bwawa hili tunatarajia matatizo ya ukame yanakwenda kupatiwa suluhu, lakini vile vile wananchi wa maeneo haya ya Kidunda tayari wameanza kunufaika kwa kupata ajira mbalimbali. Na ajira hizi kwa sasa hivi ni zile za awali tu. Tumeweza kuona mama ntilie wakiandaa chakula kwa ajili ya wafanyakazi ambao wanaendelea na kazi kwenye eneo hili, lakini vile vile wengine wanaponda mawe kupata kokoto kwa kazi za awali. Lakini jinsi mradi unavyoendelea kutekelezwa, kazi zitakuwa kubwa zaidi, wataweza kuongezeka wafanyakazi zaidi ya 1500, wafanyakazi wa vibarua, lakini wale wenye professional zao wataweza kupata kazi. Na kubwa kama wizara tunaangalia sana wenyeji watakwenda kunufaika kupata kazi nyingi, kazi ambazo wenyeji wana uwezo nazo watapewa kipaumbele kupitia sifa walizonazo. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha mradi huu ambao umekuwa ni ukiongewa kwa miaka mingi sana, lakini leo hii fupa lilomshinda fisi tunasema Dr. Samia ameweza kulitafuna kwa sababu sasa mradi unatekelezwa vizuri sana. Na katika mradi huu ambaye anaiwakilisha wizara hapa ni DAWASA, napenda kutoa wito kuendelea kuimarisha mahusiano wenyeji pamoja na wakandarasi wetu ambao ni wageni, mhandisi mshauri, na hii itatusaidia sana kuimarisha ulinzi wa mradi, mradi uweze kumilikiwa na wenyeji. Kwa hiyo hata tunapokuja kufanya ziara kama hivi, wenyeji tutaendelea kuwashirikisha kama tulivyowashirikisha leo, lakini na wao pia wana nafasi yao, waweze kuja kutembelea mradi, waweze kuona hatua mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mradi. Lengo mahusiano bora ambayo yataenda kuimarisha mradi wetu, kutengenezea ulinzi mkamilifu uweze kwenda kufanyika vizuri. Lakini vile vile niipongeze Chama cha Mapinduzi wilaya ya Morogoro DC. Hapa tuko na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Morogoro DC. Ushiriki wao ni muhimu sana. Sisi ni wauza duka na wao ndio wenye duka lao. Kwa hiyo tunatekeleza ilani kuhakikisha kwamba huu mradi unakwenda kuleta manufaa makubwa sana eneo hili la Morogoro DC.
Leo hii tumefika eneo hili kama unavyoona, tumeweza kuangalia mradi tayari umekwisha anza. Kama tulivyosema, mradi umeanza tangu mwezi wa 6. Kazi ni nzuri na spidi ni nzuri na tuna matumaini makubwa sana kumaliza mradi huu ndani ya wakati. Mradi huu ni wa miezi 36, lakini pia utakuwa na mwaka mmoja wa uangalizi. Mpaka sasa tuna miezi mitatu tu, lakini kazi iliyofanyika ni kubwa. Tunatarajia kabisa kazi ikamilike kwa wakati. Nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanza kulipa pesa za awali kwa ajili ya mkandarasi. Mpaka sasa mkandarasi hatudai. Kwa hiyo tunafanya kazi, tuko vizuri na tuna hakika kazi itakamilika kwa wakati. Hapa tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Naibu Waziri kuhakikisha tunatekeleza taratibu vizuri ili watu wa eneo hili wapate ajira wa kwanza, na sisi tunatekeleza na kulifanyia kazi kwa wakati.